Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu amenipa neema tuzidi kujifunza, na leo tuna topic inasema hivi: ukiomba kwa maneno haya saba au ukiomba kwa namna hizi saba, utamchefua Mungu na utapoteza muda kwenye maisha yako. Mamilioni ya watu hatujui namna ya kuomba, ndio maana hatupati matokeo. Si kusema Mungu hajibu maombi, maana maombi ndio njia pekee ya kuwasiliana na Mungu ili Mungu atujibu. Na tukiona maandiko Mathayo 7:7 anasema omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Yeremia 33:3 anakuambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Lakini soma neno la Isaya 65:24, maandiko yanasema kabla ya kuomba nitakuwa nimeshajibu. Kumbe kupitia kuwa na hali ya kutaka kuomba Mungu anajibu. Kumbe maombi ni kichocheo cha Mungu kujibu, lakini na kabla ya kusema nitakuwa nimeshasikia. Sasa kama Mungu anajibu maombi, na ndo maana Yesu akawaambia wanafunzi wenu kwamba hata hamjaomba sasa, ombeni lolote kwa jina langu, mkishaniamini mkazishika njia zangu, ombeni lolote kwa jina langu na nyote mtapewa, ili nitukuzwe ndani ya Baba na furaha yenu itimizwe. Kwa hiyo njia ya mwanadamu ya kupokea kwa Mungu ni kupitia kuomba. Mwanadamu asiyemwomba Mungu, mwanadamu huyo asitegemee kupata chochote. Si kusema kuomba ndo kutafanya ujibu, ila kuomba kunaonesha utii kwa Mungu. Si kusema Mungu hajui matarajio na matamanio yetu, hapana, anayajua vizuri, lakini anahitaji, je, ni mtu gani ambaye anaweza kumkumbuka Mungu wake na kuweza kupiga goti na kumsihi? Maandiko anasema njoo tusemezane, leta hoja zako nikupe haki yako. Mungu ni Mungu mwenye nguvu anayetufanya sisi wanadamu tuweze kutembea katika uhakika wa maisha yetu. Shetani kazi yake ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Soma kitabu cha Yohana 10:10. Sasa leo nataka nikufundishe maneno haya, usiseme, usitamke wala usiyatumie kwenye maombi, kwa sababu yanamchefua Mungu na yanamfanya Mungu apoteze interest kwako na namna ya kuweza kukusaidia. Kwanza ni maombi yenye manunguniko na malalamishi. Wana wa Israeli walikaa Misri, walikaa jangwani kwa miaka 40, safari ambayo ingechukua miaka 3 kwa sababu ya manunguniko, malalamishi. Na wewe ukiwa unaomba kwa kulalamika, kwa kunungunika, utafeli. Ndio maana Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 18 anakuambia shukuruni Mungu kwa kila jambo, maana hayo ndo mapenzi ya Mungu. Maana hata majaribu yakija, jua Mungu ametengeneza mlango. Majaribu pia ndo njia ya kuongeza thamani na thawabu kwenye maisha yetu. Soma kitabu kile cha Yakobo sura ya 1 mstari wa 1 mpaka wa 2. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, bila kujali wewe ni nani, kama umeshaokoka, umeshampokea Kristo, iwe ni jaribu umepitia, kiwe ni kikwazo umepitia, yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, yote ni kwa ajili ya kukupandisha. Usiogope, linaweza lije jaribu la ugonjwa. Kupitia jaribu hilo Mungu atakupandisha usipokata tamaa. Liwe ni jaribu la kukataliwa, liwe ni jaribu la kuchanganyikiwa, liwe ni jaribu la kukosa mwelekeo, liwe ni jaribu la umaskini, liwe ni jaribu la kukosa fedha, liwe ni jaribu la kufilisika. Kwa kila jaribu Mungu ameandaa mlango. Tunachohitaji ni kutozimia, kutonungunika na kutomkasirikia Mungu na kutoona kama hatufai tena. Kuna wengi walidondoka, wameamka. Hakuna namna mwanadamu aliye, ngoja nikwambie, kushindwa hapa duniani si kusema ni ile hali ya kupoteza, hapana. Kushindwa ni yule mwanadamu anayeshindwa kujaribu tena. Lakini mwanadamu aliyefilisika akajaribu tena, aliyelogwa akatoka tena na kumwamini Mungu, anayepitia vita akasimama tena, huyo hajashindwa bado. Lakini ombi la pili ambalo halifai mbele ya Mungu ni kulia kisa matatizo sio upendo kwake. Wengi tunapokuwa tunaomba, tunapokumbuka matatizo, tunajifanya kulia, tunajifanya kama tunazama rohoni. Oh, analia. Lakini angalia kilio chako mbele ya Mungu kinaonyesha upendo na kujimwaga kwake, au kinaonyesha matatizo na masikitiko kwa sababu ya majanga unayopitia. Kama unalilia matatizo unayopitia mbele ya Mungu, Mungu hajibu kilio, anajibu imani. Kilio chako na kuomboleza kwako lazima kuwe katika kujidhiri mbele za Bwana, kuwe ni kuchukia uovu, kuwe ni kujitenga na dhambi, kuwe ni kumlilia na kumtukuza yeye na kumwona yeye ndo msaada pekee kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu ni maombi ya adui afe. Maandiko hayajasema tuwaombee adui wafe. Maandiko yanasema adui akiwa na njaa mpe chakula na akiwa na kiu mpe maji. Soma kitabu cha Warumi sura ya 12, lakini pia soma kile kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa kuanzia 26 mpaka 48. Nasoma pia kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 5 mstari kuanzia ule wa 44. Maandiko yanatuhitaji tuwaombee maadui, tuwapende wanaotuchukia, tuwabariki wanaotulaani. Kwa hiyo ukimwombea adui afe, utakufa wewe. Kila anayechimba shimo anatumbukia mwenyewe. Ni kweli ni adui yako amekuloga, lakini wewe umefanya dhambi ngapi? Kwa kama yeye alivyotenda dhambi na wewe umefanya dhambi. Kwa unapomhukumu mwenzako akufe, ina maana unaangalia kibanzi kwenye jicho lake na wakati kwako bado kuna boriti. Ndio maana tunajifunza kusamehe ili na sisi tusamehewe. Tunaposamehewa na Mungu, ina maana Mungu atakulipa kisasi kwa ajili ya adui zetu na atapambana na adui zetu. Ila tunapoanza kuhukumu sisi wenyewe, ina maana Mungu atatuacha na tutaangamia sisi wenyewe. Lakini nne ni maombi bila neno lake. Maandiko yanasema Mungu huliangalia neno lake alitende, lakini Zaburi 107:20 maandiko yanasema Mungu hulituma neno lake ili liwaponye wote. Kwa hiyo neno la Mungu ni nyundo, neno la Mungu ni taa, neno la Mungu ni roho, tena ni uzima. Soma Yohana 6:63. Neno la Mungu ni nyundo, Yeremia sura 23 mstari wa 29. Lakini pia neno la Mungu ni hai, lina nguvu, wa Ebrania sura ya 4 mstari wa 12 na 13. Lakini pia neno la Mungu ni nuru. Soma kile kitabu cha Yohana 1:1 mpaka 5 utaweza kugundua. Lakini pia kitu cha tano, maombi ya kelele, kupayuka na maneno mengi hayafai mbele za Mungu. Nataka tusome hili neno ili uweze kulijua kwenye Mathayo sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 7. Maandiko matakatifu yanasema, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana hao wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Bali basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamwomba. Ndio maana ya kuanzia ule mstari wa 9 mpaka 13 anatufundisha namna ya kuomba sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Kwa hiyo kama unaomba maneno mengi, unaomba kwa kelele, unaomba kwa kupayuka payuka, unampa adui shetani nafasi ya kuiba kile unachokiomba ili akitumie kama njia ya kukumaliza au kukifunga kabla ya kufanikisha. Lakini ukijifunza kuomba kwenye moyo wako, ukijifunza kuomba kwa utulivu na ustaarabu, ukijifunza kujifungia na kusimama mbele ya Roho Mtakatifu na kumsihi Roho Mtakatifu, ukanena kwa lugha, ukaomba hata kama hujui kunena kwa lugha, ukaomba kwa maneno ndani ya moyo, moyo wako ndo unatakiwa uwe ni sosi ya maombi yako. Lakini maombi yote ya mdomoni yasiyotoka moyoni, hizo ni kelele tu. Maandiko yanasema linda sana moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Na roho siku zote inakaa ndani ya moyo, na tunapoomba kwa roho, ina maana tunaomba ndani ya moyo, na hapo ndipo tunajenga imani, maana imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo ambalo litakaa ndani ya mioyo yetu na kubadilisha mfumo wa maisha yetu. Lakini kitu cha sita, maombi yasiyo na shukrani na kuomba rehema Na kujidhiri kwa Mungu, hayo si maombi sahihi. Mungu anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, Zaburi 100 mstari wa 4. Lakini maandiko anasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo, ndo maana ndo mapenzi ya Mungu, Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 16 mpaka 18. Lakini pia ukisoma Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 15, anakuambia tusipowasamehe wao makosa yao, na sisi Baba yetu wa mbinguni hatutusamehe. Kwa hiyo lazima tuombe rehema na kusamehe wote waliotukosea na kuachilia. Soma kitabu cha Luka sura ile ya 6 mstari wa 26 mpaka mstari wa 48. Lakini pia lazima tuombe maombi ya kujidhiri. Maandiko anasema watu hawa ndio nitakaowaangalia. Soma kile kitabu cha Isaya 62 mstari wa 2, wale wanyonge wanaotetemeka wanaposikiliza sauti ya Mungu na wale wenye moyo uliopondeka na kuvunjika. Lakini saba na mwisho ni maombi ya kiburi, majivuno na kujihesabia haki. Ni maombi ambayo Mungu hayafurahii, ni maombi Mungu anayoyachukia, ni maombi Mungu ambayo hayajibu. Wengi tunaomba kwa sababu tunaona kwamba tumefunga. Wengi tunaomba kwa sababu tunajiona ni watumishi tumeitwa. Wengi tunaomba kwa sababu tunajiona kama tumelipa zaka. Hayo yote hayakufanyi Mungu akufurahie, ila ni kwa neema tu, maana hatuenendi kwa jinsi ya sheria au kanuni, bali ni kwa imani. Imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo na kulitii. Imani inakuja kwa kutojihesabia haki sisi, bali tunahesabiwa haki kwa jinsi ya imani, kwa jinsi ya kupendelewa. Tukihesabu matendo ambayo tuliwahi kufanya na tujihesabie haki, hakuna mwanadamu anayeweza kusimama, kwa sababu wengi tumetenda dhambi, wengi tunawaza mawazo mabaya, wengi tunanena maneno mabaya. Ndio maana hutakiwi kumhukumu mtu yeyote, hata kama umuone ni kahaba, hata kama umuone ni mtu wa aina yote, ni mlevi, ni mzinzi. Wewe unaweza umhukumu mzinzi, mchawi, mlagai, lakini wewe mwenyewe una mawazo mabaya, unawaza mabaya. Ndio maana maandiko yanatuasa tuangushe ngome fikra na mawazo. Soma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Anakuambia tukiteka nyara fikra na mawazo, tukaangusha kila ngome zinazojiinua kinyume na elimu ya Mungu, tukapatiliza maasi yote, ndipo tutakapookoka. Kwa wengi tunaweza tujihesabie haki kwamba sisi tumeokoka, sisi ni watumishi, sisi tutaiona mbingu. Lakini usishangae siku ya mwisho makahaba, wale wazinzi na walevi ndio watakaotangulia kwenda mbinguni. Lakini wale waliojiona watumishi wa Mungu, wamebarikiwa na Mungu, wanawaona wengine hawafai, wale watasugua benchi na kwenda jehanamu ya moto. Kwa hiyo jifunze kutohesabu, kujihesabia haki. Jifunze kutegemea neema ya Kristo kwenye maisha yako na kuona wewe ni mnyonge, wewe ni dhaifu, wewe ni mwenye dhambi. Unahitaji rehema, unahitaji msamaha, unahitaji kushuka, unahitaji kunyenyekea, unahitaji kujidhiri mbele za Bwana ili uweze kuinuliwa. Yesu Kristo mwenyewe alituweka wazi akasemaje, mimi ni mnyonge, ni mpole, ni mnyenyekevu wa moyo, njoni kwangu, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, nanyi mtapata raha. Na akasema njoni kwangu mnaolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo tujifunze kujinyenyekeza tunapokuja kuomba, tunapomtafuta Mungu, tunapojidhiri mbele za Mungu, Mungu atatuinua. Maandiko yanasema Mungu huwachukia watu wenye kiburi na majivuno na huwakweza wanyenyekevu na wapole wa moyo. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Mathayo 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8, anakuambia heri wenye moyo safi, maana hao wataona Baba. Heri wenye rehema, maana hao watarehemewa. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Nawapenda. God bless you. Shining star, ninakuombea Mungu akupe neema ya kujua namna ya kuomba maombi sahihi, ili Mungu akujibu na kukufanikisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai milele yote. Amen. Shalom.